Niwashukuru waheshimiwa wetu marais wa nchi hizi mbili, Zambia na Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Tunakumbuka sote tumeingia mkataba wa kutumia hizi fedha, Tanzania kwa upande wa shilingi, lakini Zambia upande wa kwacha. Ileje changamoto ilizokuwa nazo kwa upande wa kifedha hazitofautiani sana upande wetu huu wa Tunduma na Nakonde. Kwa tukio hili mimi nichukue kama ni fursa pekee kujifunza. Ileje upande wetu wa Tanzania, lakini na Malawi pia wanatumia fedha ya kwacha. Wako vijana pia wanafanya shughuli hizi hizi kama zilizokuwa zikifanyika hapa kwa ubadilishaji wa fedha. Sasa hili ni tukio ambalo linapelekea mimi kujifunza, na ndio maana nimekubali mwaliko wenu huu. Ni safari ya kujifunza kuelekea huko kufikia hatua mlioifikia. Jirani zetu hao wa Zambia, na kwa upande wa Ileje tumepakana vile vile kwa jiwe la mpaka B namba B 588. Kwa hiyo pia ni jirani zetu Ileje.
Leo hii tupo katika hafla ya uzinduzi wa utaratibu wa urasimishaji wa matumizi ya kwacha na shilingi katika mpaka wa Tunduma na Nakonde. Hili zoezi liweze kutumia, imekuwa ni changamoto sana, na wengi wamekuwa wakisema kwamba sisi kwacha tutazipeleka wapi? Tukizishachukua tutazipeleka wapi? Sasa hivi sehemu ya kuzipeleka zipo kwa mujibu wa taratibu na sheria. Sasa natumai wananchi wangu watakuwa hawana tena kisingizio cha kusema kwamba hili na lile na vipi.
Ehe. Sasa mtashika hapo. Simwinga utashika hapo Central Choir kopine. Ehe. Taratibu sasa mtakuwa mnavuta studio pana na nyimbo moja ya kizalendo kama ipo ya Tanzania, sio na taifa. Taratibu. Studio yetu taratibu. Naam. Makofi mengi, makofi mengi. Ehe. Ehe. Na ehe. Jamani, makofi. Na hii nyimbo Simwinga atacheza akituongoza hapa. Subiri kidogo studio. Maneno mazuri anasema sasa kwacha na shilling ni halali kwa malipo Tunduma na Nakonde. The use of shilling and kwacha interchanged by in Tunduma and Nakonde, it's now official allowed. Praise God. Makofi tafadhali sana. Ule wimbo na viongozi hapa mnakuja, tunafurahia pamoja. Ilando zungusha duara hapo, wanakuja viongozi. Tunacheza. Njoni viongozi huko, mwenyekiti wa chama. Njoni. Ilando tunakwenda. Tunafurahia uzinduzi.
Ya kuweza kurubuni fedha zetu.
Number five, reduced holding of currency by money changers and members of the public.
Kwa kweli umesaidia kuweza kuondoa tabia ya wafanyabiashara holela kushikilia fedha kwa lengo la kujinufaisha kwa kupanda au kushuka kwa bei ya fedha zetu.
My fellow Nakonde and Tunduma residents, this is an opportunity for us to change the way we have done business for a long time and embrace the change that authorities from both sides of the border have devised with a view of leveling the field for fair and transparent transactions.
Kwa hiyo wananchi, tumieni fursa hii ambayo iko wazi kabisa kuweza kushiriki na kunufaika katika shughuli zetu za kila siku za kiuchumi.
Let us not continue being exploited by a dark parallel market that operates outside the establishment financial markets.
Tuachane kabisa sasa na kuendelea kulitumia soko holela ambalo kwa namna moja au nyingine limekuwa likitunyonya au kuturubuni.
The Bank of Zambia and the Bank of Tanzania will ensure strict regulations of markets and will review progress on a regular basis.
Kwa hiyo Benki ya Tanzania na Benki ya
Waandishi wa habari, niwashukuru sana kwa kufika. Leo imekuwa ni siku maalum sana kwetu kwa sababu hasa tumekwenda kutimiza lile lililoanzishwa na viongozi wetu. Mimi jina langu naitwa Ibrahim Marugoi, ni mkurugenzi wa tawi la Benki Kuu Mbeya. Mtakumbuka mwaka 2018 mwezi wa 9 tarehe 21 viongozi wetu wa Benki Kuu ya Zambia pamoja na Benki Kuu ya Tanzania walikaa pamoja wakasaini makubaliano ya kurasimisha matumizi ya kwacha katika mpaka huu wa Tunduma pamoja na upande mwingine wa Nakonde. Na baada ya hapo yako mambo mengi yameendelea, lakini leo tunashukuru kwamba imekuwa ndo siku rasmi ya kurasimisha matumizi ya kwacha katika mpaka huu. Na urasimishaji huu una maana kubwa sana kwetu kwa sababu ni kichocheo kikubwa cha biashara katika mpaka huu wa Tunduma pamoja na Nakonde. Yako matatizo mengi yanayotokana na ubadilishanaji wa fedha ambayo kwa kweli tulilenga sasa kuyaondoa. Ninyi wenyewe ni mashahidi, mmeona watu ambao wanafanya kazi hii isivyo rasmi, wanakaa na noti nyingi, wanabadilisha, hawalipi kodi na hawatambuliki kwa kweli kwa serikali. Lakini baada ya viongozi wetu kuliona hili na tukapewa maelekezo ambayo leo tumeyakamilisha, kwa maana ya kwamba sasa kwacha sasa ni rasmi kama mlivyoona viongozi wetu wawili, mkuu wa wilaya ya Momba pamoja na mkuu wa wilaya ya Nakonde wameweza sasa kuzindua rasmi matumizi ya kwacha kwa upande huu wa kwetu Tunduma na matumizi ya shilingi kwa upande wa Nakonde. Na kwa kweli matumizi haya ni mpakani tu, tunalenga yawe kichocheo katika miji hii miwili tu ya Tunduma na Nakonde, sio zaidi ya pale. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kufika kwenu na tunadhani mtatusaidia kufikisha taarifa hizi kwa wananchi kutokana na ukubwa wa tukio lenyewe.
Mwisho kabisa nitoe wito kwa wananchi wetu wa pande zote mbili. Unajua, kinapokuja kitu kipya, kwanza inatakiwa tujiandae. Tumeshatoa elimu ya kutosha. BOZ na BOT wamekuwa wakifanya haya kwa wiki nzima hapa wakati huu, lakini kuna miezi ya nyuma naye tulishafanya kwa siku 14. Sasa wananchi wanatakiwa sasa kuwa na utayari. Tunaamini kwamba elimu imefika ya kutosha na utayari upo, na nashukuru benki zetu zote zimeshajiandaa, mashine zipo, wahudumu wapo na exchange rate imeshatangazwa. Kwa hiyo ni sisi sasa kutimiza yale ambayo kama wananchi mnatakiwa kuyatimiza.
I would like to
Lengo la serikali linaweza ikawa ni zuri na inaweza ikawa ni lengo kwamba ipate mapato yaingie serikalini, lakini sasa kwa njia ambayo imetumika inawezekana ikawa sio sahihi, kwa sababu tayari kuna watu wana kazi hizo na hajafanya mazungumzo mazuri kufikia mwafaka.
Ni kweli inabidi wapewe elimu, kwa sababu bila elimu wanakuwa na huzuni kwamba serikali labda imetuharibia tupate nini na nini. Kwa hiyo inabidi serikali itoe elimu ili sasa wakielimika, mimi nadhani ile tatizo itakuwa haitakuwa tatizo lolote.
Serikali iwape elimu wale vijana wale wachangisha kwacha ili waingie katika mfumo mwingine wa biashara, kwa sababu hiyo biashara yani ya kwacha, yani kazi hiyo ya kwacha imekwisha, serikali imeingilia kati tuseme.